Bado tupo kwenye E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo na hatuna dogo, right? We got Domokaya. Domokaya anasema kwamba wanadumu kwa muda mrefu kwa sababu hawavimbiani, na hii imekuja baada ya kuonekana kwenye goma jipya ambalo linaitwa Kanunua Gari, sivyo? Eh? Yeah, that's true man. So hii ni single ambayo ameshirikiana pamoja Mandojo pamoja na Domokaya. So Domokaya anasema kwamba wanafanya kazi bila kuvimbiana na mapato wanagawana sawa kwa sawa kulingana na kazi zao, na ndio maana kila kitu kinakuwa kiko on point. Anapiga story zaidi na E-News kubwa kuliko.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea weekend hapa kati, mambo ya matuzo tuzo nini yakatokea kwenye tuzo zile, sijaona categories zile za makundi. Nikawaza nikasema inawezekana kumbe kibongobongo sasa hivi makundi yakawa yako machache sana, ndio maana mnashindwa kuwekwa kwenye zile categories. Nikawaza nikasema kwa upande wenu wewe kama Mandojo na Domokaya, nyinyi kama kundi hamjafikiriaga namna yote ya kuja kusema labda tujipeleke kule na sisi tuwe nominated kwenye zile tuzo?
Binafsi nilifikiria na nilifanya, nili apply kwenye niliu kadhaa, categories kadhaa, lakini nadhani respond au sikuona respond, kwa hiyo ina maana sikubahatika. Lakini all in all najua ni mwanzo, kwa hiyo naidhamiria hiyo itakayokuja. Lakini kwa as a group, kwa sababu sisi pia tumekaa kimya muda mrefu kama group, Na mara mwisho nimefanya comeback kama solo artist. So sikufikiria sana swala la kuingiza nyimbo zetu, sababu mwisho wa siku walikuwa wanachukua nyimbo ambazo zimetoka mwaka jana kuanzia Julai, na sisi mwaka jana kuanzia Julai tukufanya ngoma ya duo zaidi, nimeachia mimi zaidi mikono. Kwa hiyo next time pengine perhaps tutakuwemo, kwa sababu kama hivi nimeachia audio ya Kanunua Gari ambayo imefanyika chini ya Treble Records, producer Twizidadi, ambayo nimeshirikiana na Mandojo. So labda next time tutakuwa tushafanya project kadhaa, tutakuwa na nguvu ya kusema sasa tutaingiza na sisi nyimbo, tutajaribu kukaa kwenye category yoyote ambayo tutahisi tuna fit sana.
Nilikuwa nataka nikuulize pia mbona Dojo simuoni sasa? Kwa sababu kumbe mmeshafanya ngoma, manake mambo ni mazuri. Nataka kujua nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu kama kundi pamoja, yani mwachane. Hapa katikati kuna makundi mengi sana yalikuwepo pia toka enzi mlivyoanza pamoja, yamevunjika vunjika. Siri ya Dojo na Domokaya ni nini?
Kikubwa ni kuheshimiana, kila mtu kuthamini uwezo na mchango wa mwenzie kwenye jambo lenu, kutoona kama wewe ni bora zaidi namaanisha na nini, na pia kwenda sawa kwenye mambo ya mapato. Unanielewa? Kwa maana ya kwamba soyo upate zaidi, mimi nipate pungufu, kwa sababu labda mimi naandika sana basi nichukue nyingi, achukue kidogo, hapana. So tumejaribu kuwa fair kwenye kila sehemu ambayo tunahusishana au tunafanya pamoja. Nadhani hiyo imeturahisishia sana, na pia tumeishi kama ndugu siku zote, kama tushakaa pia nyumba moja muda mrefu, yani tumeshakaa kama brothers kabisa. Kwa hiyo familia yake inafahamu familia yangu, inafahamiana naye. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu, tulichagua kuwa kama ndugu zaidi kuliko kuwa kama ushikaji zaidi. Maana tungeleta ushikaji na maana kila mtu mbele mbele hapo angevimba kichwa, pengine tungeshindwana tu kama watu wengine wanavyoshindwana, kwa sababu ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa kukubali mapungufu ya mwenzio na yeye anakubali mapungufu yako, kwa kusapotiana, kuaminiana kwamba ili jambo linaenda tufanye, ukifanya hapa na mimi nikishika hapa tunafika. Umoja wa namna hiyo, that bond ya hivyo ndio inaweza ikafanya watu wakadumu. Otherwise mkishakuwa tena mko wengi, maana kila mtu ana akili yake, alafu ni kizu kikubwa iwe wote mna lengo moja. Mkishakuwa tu zaidi ya mtu mmoja, wote mwe na lengo hili moja, mnaweza mkafika mbali. Lakini unakuta huyu ametoka huku, ametoka huku, kila mtu na malengo yake, kila mtu anafikiria nikifikia hapa na danki danki tu, nikitoka hapa naenda huku, hapa na danki danki tu, nikitoka hapa naenda kafanya yangu, unaona? Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikachangia vitu vingi sana watu wakashindwa kuwa pamoja mwisho wa siku.
Ukiachana hiyo kitu bana, issue nyingine ambayo imezungumza Domokaya ni kwamba lazima uwe na utambulisho wako kama msanii. Amesema wasanii waache kuigana, si ndivyo? So ukimsikiliza Domokaya amerudi kwenye muziki, but amerudi na sound mpya ambayo alikuwa akiimba zamani, but amebadilisha tempo tu za muziki wa sasa hivi, but kila kitu ni kile kile. Kwa hiyo ukija na utambulisho wako ni fresh zaidi kwenye hii game. Anapiga story na E-News kubwa kuliko Domokaya.
Vijana sasa hivi ambao wapo kwenye game wanasema kwamba hakuna vitu vipya, inabidi warudie vile vile ambavyo viliwahi kufanyika. Wewe umekaa muda mrefu zaidi kwenye game, unasema content ziko mpya nyingi.
Yani
Vijana hawafikirii sana, ubongo umelala.
unaona sasa hicho ndo tatizo, wengi hawapendi kuwaza au kuumiza akili. Imeshakuwa rahisi hivyo, unarahisisha. Ukirahisisha mziki wako unakuwa nao rahisi hivyo hivyo, mwepesi. Siku mbili hamna kitu.
Lakini ukiifanyia inavyotakiwa ifanywe ipasavyo, you take your time, utakaa, utatengeneza content, utabuni style, utabuni melody, utabuni vitu ambavyo havifanani na vingine. Kwa sababu bila kuwa na identity, wewe ni msanii wa aina gani? Unaimba kama fulani, unaimba kama fulani, unaimba kama nani? Yani wewe hatukuelewi. Identity yako au vipi bana? Content kali, message kali, na hapo hapo watacheza at the same time. Unapiga kwa mfano mimi nilichokifanya mpaka niliweza nikaona comeback yangu imekuwa rahisi. Nime switch tu. Nimefanya melody zangu zile zile, nimepiga mabanjo yale yale, lakini tumeitempo, tumekaa kwenye midundo ya sasa. Kwa sababu hata producer wangu mimi ni ana miaka 26 tu, ni bwa mdogo. Lakini namsikiliza kwa sababu naamini mawazo ya vijana sasa hivi ni wanajua game imekaaje, wanaelewa kila kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikaja na mawazo yangu, lakini yeye akaongezea chumvi zake za sasa, ndo tunapata mziki ambao tunapata comeback kama vile ambavyo ya Domokaya imekuwa.